Mtazamaji, liwike lisiwike, kutakucha, giza limetoweka na mwangaza ndo huu sasa hivi umeshika usukani. Kipindi cha Mawimbi ya Lugha ndicho kipindi ambacho kinawanda sasa hivi hewani, kipindi ambacho halabu hufunza Kiswahili, huwa inakuza lugha ya Kiswahili, misamiati pamoja na mapambo kochokocho ya lugha hii adhimu ashirafu ya Kiswahili. Leo hii tuna magwiji ambao tumewalika kwenye kipindi na ni wakurufunzi vilevile ni walimu kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta, na mimi ni Padironga na leo natagusana na wao kuhusu maswala migomigo ya Kiswahili. Karibuni kwenye studio. Vipi hali zenu?
Nzuri yangu sana.
Aha, kwema eh?
Kabisa.
Hata mimi nashukuru sana. Labda waitwa nani kwa niaba ya yule mtazamaji na shughuli zako ambazo unashughulikia?
Mimi naitwa Eugene Odhiambo, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta.
Aise.
Naam. Na mambo nashughulikia ni masuala ya Kiswahili. Sisemi mengi, mimi nashughulikia Kiswahili tu, mpenzi kindakindaki wa lugha ashrafu ya Kiswahili. Naam.
Sisemi kitu. Nawe mjombangu, vipi hali zako?
Hali yangu shwari.
Utokako?
Kwema, nashukuru. Labda kwako?
Yangu pia shwari tu, naona kijimvua kidogo.
Rasha rasha kidogo, lakini tunashukuru hizo baraka.
Na kama jina lako tu neno Baraka, sio eh?
Naam. Kweli mimi naitwa Baraka ulivyosema. Ni Baraka Eliaza Obara. Obara jina la babangu. Naam.
Huyu Baraka ni nani huyu?
Baraka ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Kenyatta.
Aise.
Taaluma yenyewe anayosomea ni ualimu, lakini Kiswahili, jiografia, sana sana Kiswahili. Shughuli yangu kama yake ni Kiswahili. Na ndio maana tuko hapa.
Aise. Naam. Baraka, ni hapo awali tulikuwa tumetagusana kidogo, ukaniambia kwamba wewe ni mmoja kati ya viongozi ambao wanashabikia lugha ya Kiswahili humu nchini na pamoja na chuo hiki cha KU humu ndani.
Naam. Kweli.
Vipi kama kiongozi, labda tuambie kwa nini uliamua kuwa kiongozi hasa ambaye anasimamia swala la Kiswahili?
Asante sana. Swali lako zuri, na nitasema kwamba ari yangu ya kukitetea Kiswahili ama kusimama na Kiswahili, kuvivalia viatu hivyo njuga walivyokuwa wamevivalia wengine, na hadi kuwa kiongozi wa chama cha Kiswahili Chuo Kikuu cha Kenyatta, ilitokana na mwamsho niliopewa na bwana mmoja anaitwa Israel Omwai.
Naam. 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 Naam.
Alikuwa mwenyekiti wa chama hicho aliyeondoka. Alikuwa na makuzi, ni mtu mwenye makuzi sana.
Naam.
Akizungumza, alikuwa mlumbi pia.
I see.
Sasa nikawa napata ile ari na motisha ya kwamba kama huyu bwana anafanya hivi, nami pia ningependa kuwa kama yeye. Sasa yeye ndiye alinipa ile motisha.
Naam.
Nikaanzia tu pale nikiwa mwaka wa kwanza alipokuja katika kumbi za OML kukinadi chama, na tukawa pale na Daktari Beth akatuhuisha na nikashika kani kutoka pale.
Naam.
Naam. Na nikawa na pania sana na nawazia kukikuza chama alivyokuwa anakikuza. Nilipenda uongozi wake sana. Naam.
Naam. Eugene, sijui kama wewe pia ni mwanachama wa kundi hili la Kiswahili la Kenyatta.
Naam, mimi ni mwanachama wa kinaitwa cha kike, yaani chama cha Kiswahili Chuo Kikuu cha Kenyatta.
Hivi kuna umuhimu gani wa makongamano ama hivi vyama kuja pamoja, labda vyuo tofauti ama nchini? Hivi majuzi nilisikia jamaa walikongamana kule Kibabii. Kuna umuhimu gani wa kongamano hizi kufanywa ama makongamano haya kufanyika katika nchi ya Kenya na kote ulimwenguni?
Asante kwa swali lako.
Naam.
Kuna bodi ambayo inaitwa CHAWAKAMA. CHAWAKAMA ni chama cha Kiswahili vyuo vikuu vya kanda ya Afrika Mashariki.
Naam. Naam.
Sasa vyuo hivi huwa vinakutana kila mwaka, nafikiri mara mbili kila mwaka, kwa maana ya kila semesta. Semesta hii kumekuwa kuna moja, semesta kesho pia kutakuwa kuna nyingine. Kwa hivyo kwa mwaka ni mara mbili. Sasa hivi vyama vina muhimu. Tulikuwa kuna kimoja, wiki tatu zimeisha katika kaunti ya Bungoma, Kibabii, na Mimi kwa mtazamo wangu, vyama hivi vinasaidia sana.
Naam.
Kwa mfano, katika shughuli zilizofanyika katika hafla hiyo ya kongamano, kulikuwepo na mtangazaji mmoja mashuhuri sana.
Naam.
Anaitwa Amope.
Amope ise.
Kwa jina la majazi ama la utani.
Naam. Naam.
Anafahamika kama Ali Hassan Kauleni.
Hassan, naam, naam.
Alikuja kwenye stage akatoa vikorombwezo vyake. Huwa ni mtangazaji wa soka. Akatangaza pale, na sasa wewe umekuja pale, kumbuka huwa unamsikiza tu katika redio. Lakini leo unamuona na macho yako akitangaza.
Naam.
Kwa hivyo hii inatuma na athiri akili yako kwamba haya mambo yanayofanyika si kwamba ni mambo mazito.
Naam.
Kwa kushuhudia wale watu na macho yako unaweza ukajasirika. Ukapata ujasiri ukasema kwamba yule ni Amope mmoja yule. Ile sauti tunayosikia ikicheza redioni na siasa nyingi na kelele nyingi, kumbe ni yeye tu anafanya kama mimi naweza kufanya. Kwa hivyo unapata ujasiri kwa kuona mambo kama yale.
Naam.
Unapata pia mafunzo. Tumekuwa naye Wala bin Wala katika ile kongamano, tukamsikiza akisema ule ulumbi wake, wosia anazotoa katika Radio 47 kila Jumamosi.
Naam.
Sasa unamuona ndio huyu Wala bin Wala. Kwa hiyo unamsikia tu katika vitabu, unamsoma, lakini unapata nafasi ya kumuona.
Naam.
Anakupatia wosia, unachukua yale unaweza kuchukua, usioweza unaacha. Lakini cha msingi ni kwamba unakuza ujasiri wako, unaungana na watu wengine tofauti katika uwanja wa Kiswahili na namna hiyo.
Naam.
Naam.
Makuzi ya Kiswahili.
Naam.
Sijui kama unayaonaje humu nchini. Tuanze na hapa nchini alafu ndo tunakwenda labda viungani.
Nashukuru sana kwamba kakangu ametaja maswala na kongamano la Kibabii na yale yote yaliyotokea kule.
Naam.
Kusema kweli kongamano lenyewe lilifana, na nitaanzia tu pale kwamba makongamano ya Kiswahili yana mchango mkubwa sana katika kueneza ama kukuza Kiswahili.
Naam.
Kule ule mtagusano, watu unapata kujenga madaraja na watu mbalimbali ambao wamekubuhu katika uwanja wa Kiswahili. Unakutana na maprofesa, unakutana na wanahabari, unatagusana na wanahabari wenye hadhi ya juu, wanahabari katika redio, runinga, wote walimu, wanafunzi wenzako, wote wanakupa motisha ya kuendelea kukisoma Kiswahili, na ule wosia ambao unapata kule, kusema kweli, unakuwa ni ule ambao huwezi ukaendelea na uvivu. Kama ulikuwa mwandishi ambaye huandiki, utaanza kuandika. Utapata bwana mmoja kule anaandika, ana matopa ya vitabu ambayo ameandika.
Naam.
Sasa hilo ni jambo la kwanza. Alafu katika makuzi ya Kiswahili pia niseme ni vyombo vya habari. Vina mchango mkubwa sana hata katika magazeti yetu, tuseme gazeti la Taifa Leo, ambalo bila shaka sarufi yake ni ile ambayo imekomaa. Wale wahariri wanaoandika kule wanatumia sarufi komavu isiyo na makosa. Na watangazaji wengine pia, kwa mfano kuna vipindi kama vile Sanaa ya Kiswahili, kuna hiki Mawimbi ya Lugha ambavyo vinatumia Kiswahili sanifu.
Naam.
Kuna Diko la Lugha.
Kuna Diko la Lugha,
Kipindi chake hicho.
Kwenye idhaa ya KU
Kipindi
Naam.
Radio, ambavyo bila shaka vinatumia Kiswahili na Kiswahili sanifu.
Naam.
Na hata sera yetu pia ya lugha, tunaona wabunge wetu na serikali yetu inakitambua Kiswahili kama lugha rasmi na lugha ya kitaifa.
Naam.
Hivyo mtu ana uhuru wa kukisema popote pale kwa njia yoyote ile. Naam. Na hata pengine skulini pia. Shule zote kuanzia chekechea hadi chuo kikuu. Kwa mfano mimi nasomea taaluma hiyo ya Kiswahili. Walimu wangu, wahadhiri wangu wananifunza kwa lugha hiyo ya Kiswahili. Hivyo inakuwa njia moja kubwa ya kukikuza Kiswahili. Naam.
Naam, Eugene, kama msarifu lugha ama mkurufunzi, mwalimu, pia malenga ama mwandishi, hayo yote labda
Naam. Najaribu. Najisifu sana lakini sana.
ndio hivyo, lakini hatusemi kwamba sifu mvua imemnyea, ni ile tu kwamba nakupa ile morali ya kwamba kazi unaweza kuipiga mpaka ukafika kileleni kule, sio? Kuna watu ambao wanazungumza Kiswahili Ama wewe natumai umewahi kupatana na jamaa hapa na pale tu ambao wanatamani ama wanapania kujua lugha ya Kiswahili kwa kuzungumza.
Naam.
Unaona, kuna wale ambao wamezaliwa mwambao na kuna wale ambao wamezaliwa bara. Hivi wewe kama mtu tuseme hazungumzi kile Kiswahili kwa ufasaha, lakini anapania kuzungumza kile Kiswahili kwa ufasaha, unaweza kumwambia nini? Je, unaweza labda ukamwambia umechemsha, ama unaweza kumpa ile morali ya kuzungumza ama kuandika hii lugha ya Kiswahili?
Kuna msemo unasema kwamba ukiona konzi ya mwanaume ama ukosi wa mwanaume hauko sawa, unaweza ukamsaidia kulainisha bila kumkaripia ama kumwambia kwa maneno ya kufoka. Taratibu tu na atakuelewa. Sasa katika hilo swala lako la yule anayejaribu kufanya lugha hii, yani lugha hii imaanishe kwamba hii ni lugha kama lugha nyingine.
Naam.
Nafikiri naweza nikampa motisha, nikamwambia kwamba si kitu kibaya, kitu kigumu ni kuanza na kigumu zaidi ni kuendelea.
Naam.
Kwa hivyo katika kupanua mawanda yake ya lugha hiyo, mimi naweza kumwambia kwamba wewe zidi kusoma vitabu, zidi kuwafuatilia washauri na wale waliobobea ama waliokolea katika lugha hii.
Naam.
Siku hizi dunia imesonga mbele, kila mahali kuna vyombo ambavyo unaweza kujisaidia navyo. YouTube, ukienda kwenye Twitter, nini kadhalika, TikTok, hata tayari pana walimu pale wa Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo ni nyenzo nzuri sana ya kuweza kumpanua yule mhusika anayetaka kufahamu lugha hii.
I see. Waswahili husema kozi mwana mwandandra kulala njaa kupenda. Kimsingi ni kwamba iwapo wataka kujua Kiswahili, kwa nini usifungue ama usiwashe runinga yako kila siku ya Jumapili saa 2 kupata uhondo wa lugha ya Kiswahili, Mawimbi ya Lugha. Labda tuende mapumzikoni kidogo, alafu turudi muda usiokuwa mrefu. Usibonyeze kidude, mtazamaji.